Mtazamaji wa Mpenja TV, ni shangwe hilo la washabiki ambao walikwenda kusindikiza klabu yao ya Yanga, baadhi ya wachezaji, lakini pia viongozi kwenda kutoa msaada kwa kituo chenye watoto wenye ulemavu ama mahitaji maalum. Shangwe likiwa linaendelea. Unasema una uhakika gani?
Kesho mbili. Uhakika upo, naiamini timu yangu, hatuwezi tukafanya makosa.
Geuka huku sasa, tuangalie huku.
Ndio.
Tuendelee. Unasema kwamba hamwezi kufanya makosa, goli mbili. Ukiangalia Mtibwa Sugar na wao katika msimamo wa ligi kuu wako nafasi ya 15.
Ndio.
Katika michezo 14 waliocheza, wameshinda michezo miwili, wametoa sare michezo 6, lakini wamepoteza michezo 6.
Ndio.
Lakini mkiangalia nini Yanga Sports Club, mko nafasi ya kwanza katika michezo 14 mliocheza, mmeshinda michezo 11, mmetoa sare michezo 3.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio.
Tukiangalia tu hivyo inaonyesha kwamba mchezo utakuwa ni mgumu kwa Mtibwa, watataka wao wajiweke nafasi nzuri, lakini pia kwa Yanga Sports Club watataka wao pia waendeleze ubabe wa kushinda.
Ndio.
Nyinyi kama mashabiki, kwa nini mnasema kwamba Yanga lazima washinde? Wakati ukiangalia mchezo unaona pande zote mbili wana uhitaji wa point 3.
Ni kweli mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa ngumu, lakini ukweli uko pale pale. Tuna goli zetu mbili. Kipindi cha kwanza atafunga Mayele, kipindi cha pili Saido Ntibazonkiza. Yeah. Antibiotic.
Maliza hivyo, nimeambiwa kuna mama nataka nizungumze naye. Mama, kwema?
Kwema, habari ya leo?
Salama, shikamoo.
Marhaba mwanangu.
Unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Emmanuel aka Migwakisa.
Nimeipenda zaidi. Mama, wewe ni mwana Yanga. Mbona furaha imekuwa kubwa sana mama?
De?
Furaha naona imekuwa ni kubwa baada ya kuwaona nani?
Yaani baada ya kuona Yanga GSM, Yanga Afrikani.
Kwa muda gani haujashuhudia kuiona timu yako ya Yanga Sports Club?
De?
Kwa muda gani haujashuhudia timu yako?
Yaani mimi toka nimezaliwa ni Yanga kindakindaki.
Kikosi kwa muda gani hujakiona kikosi cha Yanga Sports Club na leo umekishuhudia kutoka hapa Morogoro?
Yaani kwanza nina furaha nilivyoliona hilo gari la Yanga. Alafu na mabodaboda na pikipiki. Nilikuwa nimetoka nyumbani nimefurahi sana.
Umewaona wachezaji mama?
Sijawaona, ndo nawasubiri waniwaone.
Wewe umeona gari tu.
Nimeona gari lakini furaha yangu nimuone Mayele.
Mama, kwa nini Mayele?
Mayele ndo namsikia anafanya timbwili hasa. Ndo nataka nimuone.
Mama, sasa kesho mnakwenda kucheza na Mtibwa. Ukiangalia kikosi chako cha Yanga Sports Club, lakini pia ukiangalia Mtibwa wanasema uwanja wao ule ni machinjio. Wewe unaona kwamba mtaweza kutoka dhidi yao?
Yaani lazima tutoke tena bao hizo. Chadema.
Samani. Kwa jina naitwa Dickson Adamu Mampashe. Ni shabiki wa Yanga kindakindaki. Tangu historia ya Mtibwa kuanzisha uwanja ule wa Manungu, Yanga haijawahi kufungwa pale. Mara mwisho kabisa ilitoa sare tu. Haijawahi kufungwa pale, ila Simba ndio imekufa mara kibao pale. Ila Yanga haijawahi kufa na kuna mbili siku ya kesho. Mbili lazima wafe Mtibwa. Kwa swali lako limejibiwa kwamba uwanja ule hakuna cha kusema sijui pana vijito viwili darajani sijui.
Bwana wewe.
Si Mtibwa amekufa pale. Mara mwisho akatoa sare.
Mtibwa kafa wapi sasa na wewe? Mtibwa kafa wapi na mnakutana nao kesho?
Anakufa pale. Mbili.
Nani wafungaji?
Mayele, Feston na Saido Ntibazonkiza. Anamaliza.
Hao ndio wanamaliza jambo.
Sawa? Anamaliza.
Yani sisi tuna antibiotic, wao wana anti Ezekiel. Watu kwa tofauti.
Nina neno la mwisho. Tumeona ndugu zetu wamefika, wamefikia hotelini, wamefikia kwenye mabaa, wamekaa wameondoka, ila timu ya wananchi imejitoa juu ya wananchi, inakuja kutoa misaada, inatembelea wananchi. Mungu ni nani awanyime ushindi? Kwa zamani tulikuwa tunateseka, tuna kikosi kidogo, wanatoka wachezaji wanaingia mabomu, lakini sasa tuna kikosi mpana.
Sijakuelewa. Nani amekuja hapa? Amesema amefikia kwenye mabasi.
Ndugu zetu majirani sio vizuri kuwataja.
Waishafika Morogoro?
Washafika Morogoro, wamefikia hotelini, wamelala kwenye mabasi, wameenda uwanjani, wametoka na suluhu.
Sijawaona.
Ila Yanga wamefikia kuwatembelea watu wapo, wapinzani wametafuta nyayo ya Mayele wameikosa.
Sijawaona. Hiyo ndio maana ya wananchi.
Na watakuja kuikosa Yanga. Mimi hapo na swala moja tu la kumzungumza. Mimi nampenda sana Feisal, natamani kumuona Feisal.
Nataka kumuona Fei. Kisha uende Manungu sasa.
Manungu lazima niende, nimetoka Dar es Salaam na pikipiki nimekuja Nimetoka na pikipiki da.
Na pikipiki? Bwana we.
Nimetoka sasa saa 2 nimetoka mimi Dar es Salaam nimekuja hapa na pikipiki. Nimekuja kumwangalia huku Feisal Salum Feitoto.
Haya.
Nampenda sana.
Okay. Ni Mayele style hiyo ikiwa inaendelea hapa kwa washabiki wa Yanga Sports Club. Kama unavyoona vibe imekuwa ni kubwa kweli kweli, mtazamaji wa Mpenja TV. Kama unavyoona hapo wenyewe wamefurahi. Wamefurahi kweli kweli kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC. Ni washabiki hao wa Yanga Sports Club wakiwa hapa, kila mmoja anaonyesha vibe kweli kweli kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga Sports Club. Sisi Mpenja TV tupo Morogoro kuweza kuhakikisha kwamba tunakuletea kila ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye mchezo huo kabla na baada ya mchezo huo. Na kama unavyoona hapa, hili ni eneo maalum ambalo limeandaliwa kufikia klabu ya Yanga, wachezaji lakini pia benchi la ufundi, na hapa wametoka kutoa msaada kwenye kituo cha watoto wenye uhitaji maalum ama watoto wenye ulemavu wa akili Mehayo pale Mazimbu Morogoro. Na sisi pia Mpenja TV tulikuwa tuko hapo na washabiki wakaona lazima waisindikize klabu yao, waje wahakikishe kwamba je, wako salama.
Heshima kwenu, heshima kwenu Mpenja TV, sauti ya radi. Umeua Mpenja TV.
Kabisa.
Sharot, Sharot, Sharot.
Saluti sana Mpenja.
Safi, safi, safi. Mpenja TV umeua baba.
Nakupa salamu Baraka Mpenja.
Sauti ya radi. Tunatamani kesho sauti ya radi atangaze mpira wetu, itakuwa vizuri sana. Usikiliza burudani kabisa hata nikiwa uwanjani.
Atakayecheza na Simba za kichwa. Sijui atakayofanya nini za kichwa. Watakao mbloku Baraka Mpenja za kichwa. Watakaoiponda Yanga za kichwa. Yanga la.
Msisahau wananchi, kuna goma la Mario. Yanga tamu.
Oyo Yanga tamu.
Ni washabiki hao wa Yanga Sports Club wenyewe wanakuambia Yanga tamu. Ni baada tu Mario Badman kutoka Bad Nation akiwa ametoka kule jana. Tuliweza kutambulishwa pale na msemaji wa Yanga Sports Club Haji Sunday Manara, Mario akisema kwamba sasa hivi rasmi sasa yeye atakuwa ni shabiki wa Yanga Sports Club, na ameweza kutoa remix ya ngoma yake ile ya Bia Tamu. Sasa hivi amegeuza kusema kwamba Yanga Tamu. Kutoka Morogoro hapa sisi Mpenja TV kwa leo tunatia nukta hapa. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, lakini binafsi unanipata kwenye Instagram kwa jina la Jane Kishai, JANEY, unaunganisha Kishai kwa pamoja na kuwa nasomeka Jane Kishai. Lakini kwa upande wa Asha Kabuga unaandika hivyo Asha Kabuga, unaweka namba 9, utakuwa umetisha sana. Endelea kufuatilia Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Oh, wow.